Mwanangu, wewe bado mdogo sana, ila nina uhakika ukikua utajua. Utajua nini maana ya maisha na utajua kuwa kipimo cha ujinga wako kipo kati ya unachokijua, ulichokuwa ukikitarajia na uhalisia. Na kuombea kwa Mungu akupe maisha marefu ili ukue ujue kuwa maisha hayataki mzaa wala masiara, yanataka uwe serious. Wauni wanasema ujue kwenda na biti. Mwanangu, mwanamke aliye serious kwenye kukimbia hawezi kukimbia huku ameshikilia matiti. Ukikua utajua kuwa jua lile lile linaloyeyusha asali ndio hilo hilo linalogandisha udongo mfinyanzi. Usichokihitaji kuna mtu anakitamani, kwani kwa mtupataka jalala halina thamani, bali kwa anayeemea au anayejiokotea riziki jalalani. Mwanangu, ukikua utajua kuwa asiyepokea upendo hana cha kulipa, na akwambiaye pole ndo amesha kukanyaga. Hata wimbo mzuri unaweza kusimulia hadithi mbaya, na katika mwendelezo wa hadithi ya maisha usije ukaja kupoteza muda wako kutafakari maneno ya wale wanaokuambia sikatai lakini hapana. Utakapoijua tofauti ya nenda kafunge mlango na nenda kafunge mlango kwanza, ujue ndo umeshakuwa mkubwa. Ila tahadhari ninayokupa mwanangu ni kwamba karibu ujisikie nyumbani, isije kakufanya ukaharibu mpaka remote ya TV ya watu. Ukikua utagundua kuwa hata ujanja wa nyani wa kurukaruka juu ya miti sio kwa sababu miti ipo karibu karibu, hapana. Siri ya mafanikio yoyote ni siri, na inapotokea unajaribu kutafuta ukweli au kuhusianisha vitu, usiwe mtu wa kukurupuka. Na kwa kufanya hivyo ndipo utakapoweza kuelewa kuwa baiskeli haihusiani chochote na kituo cha mafuta. Kila kwenye kanuni na taratibu, usiache kujiongeza na kutumia akili ya kuzaliwa. Mwanangu, hata mchungaji anapomwombea kichaa huwa hafumbi macho. Ni muhimu sana kujua kuyasoma na kuyaelewa mazingira na nyakati. Mwanangu, ukikua ukajua, jua kuwa kuna kitu kinaitwa itifaki. Ila kwa sasa ninachoweza kukusii ni kwamba ikitokea umealikwa kwenye shughuli yoyote, ukienda kaa siti ya nyuma, usikae siti ya mbele. Kwani ukikaa mbele ukainuliwa ukaambiwa uje ukae nyuma ni fedhea. Ila ukikaa nyuma ukainuliwa ukaambiwa ukakae mbele ni heshima. Na siku zote kaa ukijua kuwa mwanandugu maskini hakai kiti cha mbele kwenye kikao cha ukoo. Ukijifunza kutumia akili utajua kuelewa hasa wanawake pale wanapotumia lugha za vitendo kuelezea hisia zao. Hiyo ndo changamoto ya wanaume wengi na hasa waliomo kwenye ndoa. Ndio maana wahenga wakafika mahali wakasema, kwa sababu tu kila wakati unamuona mjusi anatikisa kichwa haimaanishi kwamba kila kitu kipo sawa. Kabla ya kuhukumu, ni vema kujua kuwa kumwadhibu asiye na hatia ni mbaya zaidi ukifananisha na kumsamehe mwenye hatia. Mwanangu, ukikua utajua kuwa kiletacho njaa huleta na namna ya kupata chakula, na hata Ukristo ni bure, lakini Biblia inauzwa. Ukikua utajua aliye uchi hawezi kuvimba na kuweka mikono mifukoni. Ukikua utajua kuwa mganga wa kienyeji hata akienda London, mizimu haiwezi kuongea Kiingereza. Mwanangu, ukiwa mkubwa utajua kuwa ni ujinga kupoteza muda kumsimulia mbwa habari za uzazi wa mpango. Amini nakwambia mwanangu, ukikua utajua.